Kwa kasi maji yake yanateremka kutoka kaskazini mwa Kenya kuelekea kusini mwa Kenya kukutana na bahari ya Hindi. Lakini hata kabla ya kufika baharini, mto Tana ambao ndio mrefu zaidi humo nchini unatoa uhai kwa wengi. Maeneo chemichemi kutokana na mto huo yakiwa ndio uti wa mgongo wa maisha ya wengi wanaoishi kando kando mwa mto Tana. Ni mto ambao kwa kila unapopinda unaonekana kuleta maisha katika maeneo kame. Jamii zinazoishi hapa ni zile za Wapokomo ambao ni wakulima na zile za wafugaji zikionekana kuufuata mto na kujenga makazi yao kando kando mwa mto huu. Tunapokelewa na kikundi cha kina mama wakiongozwa na Amina ambaye ameishi hapa tangu kuzaliwa kwake. Maisha yao yanazingira mto huu, wanaonekana kuendelea na maisha yao bila tofauti zozote na yeyote. Lakini ni hadi pale unapozungumza nao ndipo ishara za mzozo unaotokota chini chini kati yao na serikali unaibuka.
Haya, serikali aje achukule area zetu, hatufukuze.
Kumbe sio hawa tu walioona umuhimu wa mto Tana, wengine wengi wanaotea ardhi iliyoko karibu na mto Tana. Serikali ikinuia kugawa takriban hekari 300,000 za ardhi iliyoko Tana Delta kwa takriban kampuni 6. Kati ya kampuni hizi 3 ni za kigeni. Kwa ushirikiano na kampuni ya Mumias, halmashauri ya Tarda ina mipango ya kuanzisha mradi wa sukari. Kijiji hichi cha Mwanja kikiwa katikati mwa hekari 20,000 zinazokusudiwa kwa kazi hiyo.
Tarda anakuja kupata title deed, nataka kunyang'anya ardhi yetu hii. Je, sisi ni anaangalia kama serikali, sisi anaangalia kama binadamu au anaangalia kama unyama?
Una target kuhamisha watu vijiji 32 ambavyo viko na makadirio ya watu 25,000.
Kando na Tarda na Mumias, kampuni nyingine iliyotengewa hekari 50,000 hapa Delta ni kampuni kutoka Uingereza G4 Industries, mojawapo ya malengo yake ikiwa ni kupanda maua aina ya sunflower kando na mimea mingine inayotengeneza mafuta kutoka kwa mbegu zake. Ya pili ni Mat International, kampuni ya sukari iliyoko katika harakati za kupata hekari zaidi ya 30,000 katika eneo hili la Tana na hekari nyingine 90,000 katika wilaya nyingine eneo hili. Mwaka 2009, kampuni ya kimataifa iliyo na makao makuu nchini Canada nayo iliingia katika kinyang'anyiro hicho, nayo ikitaka hekari 90,000 za ardhi katika chemichemi ya Tana kwa kilimo cha mafuta yanayotokana na mimea almaarufu biofuel.
Wenyeji hawana ardhi.
Ng'ombe yangu analisha vizuri, mimi anavaa vizuri, anakula vizuri, analala vizuri. Saa hii nikiniondosha, nitalala kivipi? Nitakula kivipi? Nitakula wapi? Nitalala wapi? Nitajua wapi pahali ya kwenda?
Nchi ya Qatar nayo ni nyingine ambayo inapangiwa kupewa hekari 40,000 papa hapa Delta kwa upanzi wa vyakula mbalimbali kuwalisha wananchi wake. Kinaya hapa ni kuwa licha kuwa Kenya inaonekana kuwa na haraka ya kupeana ardhi yake na rasilimali zake kwa manufaa ya nchi nyingine, ni wazi kwamba endapo msimu mwingine wa kiangazi utatokea, Wakenya wengi watafariki njaa. Halmashauri ya Tarda iliyotwika jukumu la kutekeleza mradi wa kukuza chakula cha dharura ikifyonza fedha za umma tu bila kuonyesha matunda yoyote.
Leo hii tunapozungumza, wenzetu wa Turkana hawana chakula. Nafikiri kidogo hatuja kuwa na mtazamo mzuri kama serikali, kwa sababu kwangu mimi jambo la kwanza ingekuwa ni serikali kutosheleza mahitaji ya wananchi wa Kenya, na iwapo tunahitaji ardhi hiyo, basi tungehitaji sisi tuitumie badala ya kuipeana kwenye nchi nyingine.
Lakini silo swala pekee linalowatatiza wakazi na haswa wataalam wa mazingira. Na licha ya kuwa hakuna ishara la kuanzishwa kwa miradi hii na makampuni ya kimataifa, kinyang'anyiro chao cha kupata ardhi hapa karibu na mto ndicho kinachowakosesha wakazi hapa na haswa walinda mazingira usingizi.
I don't think kama kuna miradi yote inaweza ikafanyika on wetland.
Huenda miradi hii itakuwa na manufaa, lakini hofu ni kuwa huenda madhara yake yatakuwa mengi zaidi, haswa kwa maeneo haya ya chemichemi na kwenye mto Tana wenyewe.
Mat International inataka maji na mpaka dakika hii hatujaambiwa inahitaji maji kiasi gani. Tarda tayari wanatumia maji na ikifika wakati huo wa miwa, miwa inatumia maji mengi sana, so pia nayo itahitaji maji mengi. Tukienda kwa G4 Industries ambao watatumia irrigation, pia nao watatumia maji. Mto Tana utakuwa sasa si mto tena, utakuwa ni mtaro wa maji.
Kijiji hichi cha Didewaride ambacho ni mojawapo ya vile 32 vinavyokusudiwa kuhamishwa kikidhihirisha umuhimu wake. Na huku wakijua bayana kuwa kuna uwezekano wao kufurushwa, mzee huyu anaibeba stakabadhi yake ya umiliki wa ardhi hapa Didewaride aliyopewa mwaka 1901 na serikali ya mkoloni, akitumai kuwa hii itamuokoa kutokana na hayo.
Sitaki kabisa hata kusikia mwenyewe. Mimi usiku hii analala na uchungu.
Wafanye hii project out of the delta, not within the delta.
Kulingana na wadadisi, kujumuishwa kwa miradi mingi hivi kwa pamoja, huku yote ikitegemea mto mmoja kwa shughuli zake, huenda kukaathiri pakubwa mazingira. Hatma ya vizazi vijavyo yamo mikononi mwa serikali. Serikali itachukua hatua ipi? Esther Kahumbi, KTN Leo.